Narudia tena, kipimo kikuu cha kumpenda Mungu ni ibada. Maana yake ukimpenda Mungu hutaachishwa ibada na kitu chochote. Alafu anasema hakikisha kama upo kwenye magumu unapata muda wa kukusanyika na watakatifu wengine kumwabudu Yahweh, yani Yehova. Jamani, amina. Watu wa Mungu, amina. Kwa wanaume wenzangu ambao tuko hapa, ngoja niwape siri, maana nimegundua hili, tutakufa mapema tusipookoka kwenye hili. Lakini tukilijua hili hatutakufa, tutaendelea kuishi. Kwa sababu leo kuna wajane wengi kuliko wagane. Kweli si kweli? Utafiti unaonyesha kwamba wanaume wanakufa zaidi kuliko wanawake, si ndio? Na ni kwa sababu wanawake wanajua ile siri niliyoiongea. Mwanamke hata akishindwa kuimba atapiga yowe, maana yake ametoa stress kupitia yowe, ile gesi inatoka ndani. Lakini wanaume tukipata tatizo, unaingia chumbani, unajifunika, unalala. Huko ndipo unaenda kujimaliza. Nikuhakikishie. Wewe ukiona mambo yamekuwa mazito, mpigie simu Zakaria, mpite mahali mkanywe kahawa, muongee, mcheke, yani mfurahie, yani ona maisha bado yapo. Ukiona mambo ni magumu, usiingie chumbani kulala kwenye sofa, usijui kwenye unakaa unaambia watoto msinipigie kelele, kuna jambo nafikiria, msinipigie kelele, kuna jambo nafikiria. Ndio hiyo kufikiria ndio unajimaliza. Na shauri uanze kunena kwa lugha. Na shauri uanze kuimba pambio, kumwimbia Bwana nyimbo za sifa kama Paulo na Sila walipokuwa gerezani. Biblia inasema wakati Paulo na Sila wako gerezani, wamefungwa minyororo, wako kwenye lango la ndani huko, walimuomba Mungu jambo la kwanza. La pili wakamwimbia Mungu nyimbo za kumsifu. They sang to God songs of praise. Mwanamume uliyeko hapa, wanaume tupo, wanaume ye, wanaume oya, utajimaliza na stress ukijifungia mwenyewe. Ushauri wangu, wakati wa stress kimbia ibadani. Kama kuna ibada usikose. Wakati wa ibada imba sifa, mtukuze Bwana. Si kama unanielewa? Unanielewa? Mkitoka hapo piga story na wanaume wenzako, stress zitaondoka zenyewe. Lakini unasema siendi kanisani, najifungia chumbani na tafakari namna ya kutoka kwenye hili. Yatakumaliza. Tunataka kuishi. Yona anasema wakati wa shida yangu ndipo nimesogea zaidi kwenye madhabahu yako. Wakati wa shida yako sogea kwenye madhabahu ya Bwana. Sogea kwenye madhabahu ya Bwana. Msogelee Bwana zaidi. Jambo la tatu kwenye kifungu hicho cha maandiko, jambo la tatu. Jambo la tatu. Amua, ni hicho hicho nilikuwa nakisema sasa. Amua, fanya maamuzi ya kumshukuru Mungu na kumsifu pasipo kujali unachopitia. Fanya maamuzi ya kumshukuru na kumsifu Mungu pasipo kujali unachopitia. Yona alifanya hilo. Angalia kwenye mstari wa 9. Soma. Aliyesoma yuko wapi? Aliyesoma yuko wapi?
Mstari wa 9.
Ndio.
Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Nitaziondoa nadhiri zangu. Wokovu hutoka kwa Bwana.
Amen. Niangalie, nitazame. Lakini mimi ndani ya tumbo hili la samaki nitakutolea sadaka za shukurani.
Shukurani vipi Yona? Na bado hujatoka kwenye tumbo, bado unakula kibano. Huyu anayenipa kibano ninajua ni anaua, lakini pia anahuisha. Najua anasamehe pia. Najua anaweza akaponya pia akanirehemu. Kwa hiyo niko ndani ya tumbo, lakini ndani ya tumbo hili nitatoa sadaka za kumshukuru Bwana. Kumshukuru Bwana. Kumshukuru? Amesema kumshukuru Mungu, eh? Kumshukuru Bwana. Nikuulize swali. Unaonaje siku moja katika hali hiyo hiyo unayopitia ngumu, hiyo hiyo ukatoa taarifa kwa mzee wa kanisa, hata usiponiambia mimi, mwambie mzee wa kanisa, nina sadaka ya shukurani Jumapili. Shukurani yeye, Mungu amekutendea nini? Namshukuru Mungu kwa sababu ya majaribu ninayopitia. Namshukuru Mungu kwa sababu ninaamini amesikia maombi yangu. Si kama unanielewa? Mshirika, wewe mshirika unasemaje? Si bado tunasikia bado hamjapata, bado sijui ile jambo halijaisha. Tunasikia bado mnapita. Tunapita, lakini katika tumbo la samaki nilimlilia Bwana akasikia kilio changu. Alafu nikaisogelea madhabahu yake. Sasa nimeamua ndani ya tumbo huku huku kumtolea Bwana sadaka za kumshukuru. Si kama unanielewa ninachokisema. Mwangalie mtu mmoja. Mgeukie mtu mmoja. Nikisema hivyo naomba ufanye hivyo. Mwangalie mtu, mwambie usijifanye unioni, mshtue kidogo. Mwambie umewahi kufikiri na kuona umuhimu wa kumtolea Mungu sadaka ya kumshukuru wakati unapita kwenye majaribu? Au unasubiri kwanza Mungu akutendee muujiza ndio ushukuru? Halo? Halo? Nimesema leo tunajifunza kupitia kifungu hiki cha maandiko ya Nabii Yona. Wangapi tunajua sisi wa Tanzania na dunia wengi tunapenda kumtolea Mungu shukurani baada ya kutoka kwenye tumbo la samaki? Wangapi wanajua tunasubiri kwanza samaki atutapike, tutoke, tuko pwani tunaota jua, ndio mchungaji na sadaka ya shukurani na familia yangu. Mkija hapa mmeandaa na andiko, kama si Bwana Israeli na aseme sasa. Mmeandaa maandiko, lakini hiyo sadaka mmeitoa baada ya kutoka kwenye tumbo la samaki. Yona anasema nikiwa huku huku kwenye kibano nitakutolea dhabihu za shukurani. Mtu mmoja aseme amina naye nielewa. Sikiliza. Sikiliza. Najua si jambo rahisi, tusidanganyane. Lakini Yona alifanya. Na Yona alipofanya hili jambo lilimgusa Bwana. Semeni amina watu wa Mungu. Jamani, kuna mambo magumu tunapitia. Lakini moja ya njia za kumshawishi Bwana ni kumtolea dhabihu za shukurani ukiwa bado ndani ya tumbo la samaki. Wangapi wananielewa ninachokisema? Tumbo la samaki lina symbolize au linazungumzia nini? Maana yake nini? Maana yake ni mapito magumu unayopita. Maana yake ni mambo magumu uliwahi kumkosea Mungu. Mungu amekupa kibano na adhabu kali. Umeamua sasa ninaenda madhabahu, na isogelea hii madhabahu. Mimi nasemaga hivi, ukigombana na Mungu usiende kwa watu, njoo kwa Mungu. Maana ukigombana na Mungu, sikiliza. Unapogombana, okay, ukigombana na Mungu, njoo kwa Mungu mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu hawezi kutoa hukumu sahihi, hana haki ya kuhukumu wewe kwa sababu umekosana na Mungu. Ukikosana na Mungu ni hatari zaidi, maana umekosana na yule ambaye ndiye anatoa hukumu. Yaani ni kwamba umegombana na judge, hakimu. Dawa ni kuwahi ofisini kwake mmalizane. Naeleweka vizuri?
Unamalizaje na Mungu uliyegombana naye? Moja ya kanuni, Yona anasema nikiwa ndani ya tumbo la samaki nalimtolea Bwana dhabihu za shukurani. Nataka nisikie mtu ananiambia, mchungaji, pamoja na hasara niliyopata mwaka huu kwenye shughuli zangu, ninakuja na sadaka ya shukurani. Inamshawishi Mungu. Inamshawishi Mungu.